Lakini wakati jeshi la polisi likilazimika kutumia mabomu ya machozi kutawanya wafuasi wa Chadema kule Njombe, pia jeshi la polisi limelazimika kutumia mabomu ya machozi, lakini kwa awamu hii ni kuwatawanya wananchi waliokuwa wakiandamana wakidai kupinga kitendo cha askari polisi wawili kuvamia klabu ya pombe za kienyeji na kusababisha kifo cha mkazi mmoja na mwingine kujeruhiwa. Vurugu hizo ambazo zimechukua saa kadhaa zimefanyika mjini Njombe kwa kuhusisha wananchi waliokuwa wanakwenda hospitali ya Kibena wakidai kutaka kuchukua mwili wa marehemu na majeruhi ili kukabidhi kwa polisi ambao kimsingi ndio unaowatuhumu kufanya mauaji hayo. Zaidi na Frederick Siwale.
Imedaiwa kuwa chanzo cha kuibuka kwa vurugu hizo ni askari wawili waliokuwa doria siku ya Jumatatu saa 3 usiku waliovamia klabu ya pombe za kienyeji na kusababisha vurugu, ambapo askari mmoja alimfyatulia risasi iliyosababisha kifo cha Kasimiri Ngole mwenye umri kati ya miaka 25 au 27, mkazi wa kijiji cha Nzegerendete, na kumjeruhi Fredi Sanga ambaye amelazwa katika hospitali ya Kibena mjini hapo. Star TV imefika katika maeneo ya tukio na kukuta mabaki ya damu ardhini, ambapo katika maeneo tofauti wananchi waliokuwepo katika maandamano hayo wamezungumza.
Kazi yao ni kulinda haki na raia na mali zake zote.
Wapo katika maandamano, yaani wao sasa ni kushughulika na kila mtu tu anayemwona barabarani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Franco Kibona akalazimika kufika katika hospitali ya Kibena kujaribu kuzungumza na wananchi. Viongozi wa wawakilishi wa wananchi katika kata za Njombe mji na Ramadhani wamekuwa na ushauri kuhusiana na tukio hilo.
Na hayo, kwa sababu wananchi wamejawa na jazba, wana uchungu na wana maumivu kwa sababu ya kile kitendo ambacho polisi walikifanya. Wananchi waliandamana kuja katika eneo la tukio hapa Kibena kwa sababu mmoja maiti ipo hapa, lakini pia aliyeumizwa, aliyepigwa risasi naye yupo hapa. Kwa wananchi walipoandamana kufika hapa, na kwa sababu walikuwa wengi, tena jeshi la polisi limeendelea kupiga mabomu.
Kijana ambaye amekuwa victim kwenye tatizo, karibu wote wana umri unalingana. Sijaelewa wamefikia hatua gani ya kuweza kuchukuliana jazba ambayo imetufanya mji wote uwe na dhoruba hii kubwa.
Hadi tunaondoka katika eneo hilo, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilikuwa haijamaliza kikao cha kujadili vurugu hizo. Frederick Siwale, Star TV, Njombe.